Macho yangu yamechoka kwa njia niliyopitia, kila nikipiga hatua unakuwa mbali, moyoni karibu. Chozi linadondoka taratibu, linanichoma.
We mwanamke, asubuhi yote umetoka wapi? Umeniacha ndani bado nikiwa nimelala, ukaondoka. Hebu niambie ulikuwa umeenda wapi? Au umeshaanza umalaya wako?
Mume wangu, nimetoka kisimani kuchota maji.
Kisimani eh? Kisimani eh? Hivi mwanamke unanichukuliaje? Unanipumbaza kwa maneno yako ya kijinga. Umetoka kwa mabwana zako huko unaniambia kwamba umetoka kisimani. Oh, ipo siku nitakuja kukubutua wewe mwanamke.
Mungu wangu, mume wangu, sikuwa na maji hata ya kunawa ndani, na maji bombani hayatoki, nikaamua kuyafuata kisimani. Kosa langu liko wapi?
Sasa kwa taarifa yako, habari zako ninazo na ninatamba nazo. Siku ukiingia kwenye mfumo wangu utajua kwamba mimi ndio yule Mbeumo wa Man United huku Tanzania nilizaliwa kwa bahati mbaya.
Makubwa, sijui Man United, sijui Man nini, mpeleke wapi? Mwanaume ana wivu huyu.
Sani, usitake kuniambia kwamba hiki ndio ulichokifanya. Wewe ndio kulala kweli na mke wake Mbumo, eh? Wewe kweli ndio kufanya hivi? Sikuelewi kabisa, yani sikuelewi kabisa Sani. Kweli ndio kufanya hivi?
Fili, nimejikaza sana. Nimeishi sana hiyo siri kifuani mwangu. Imenilemea, ndio maana nimeamua nikuite ndugu yangu nikushirikishe. Sasa wewe ushaanza kunihukumu ndugu yangu. Wewe tuma tunahukumiana. Wewe cha kufanya ni shauri, tunafanyaje?
Mzigo mzito. Unasema mzigo mzito. Na mimi nisemaje? Eh? Na mimi nisemaje Sani? Kama wewe kwako ni mzigo mzito. Tell me. Eh?
Kaka, mimi ni mwanaume. Unaelewa? Mimi ni mwanaume na hisia. Yule mwanamke alinitega. Kama unavyoelewa, Adam mwenyewe alitegwa na Hawa. Alishindwa kukaza akala tunda. Sasa mimi ni nani? Mimi ni nani nishindwe? Mimi ni nani? Mimi ni nani?
Majaribu gani hayo Sani? Majaribu gani? Majaribu gani uelewi? Yani wewe ni point A to Z, A to Z bado uelewi Sani. Majaribu gani ya kutewe tu ndugu yangu, kwa nini? Why Sani? You know what Sani? Nakuheshimu. Nakuheshimu sana. Ila kwa hili haki ya Mungu siwezi kukusamehe. Mimi nakuacha. Yaani mimi naye basi. Nikajua ni mtu wa maana sana. Ila mimi naye hapana Sani. It's too much. It's too much for me. Ubadiliki.
Wafili?
Achana mimi.
Ya kusema kweli nimefeli. Nimefeli sana. Ile mwanamke simwachi. Nimeshaonja ladha yake pale stoki. Yaani nitajipigia kutwa mara tatu kama dozi.
Sunny boy tena, Sunny boy tena. Hey. Yeah. Viklemo, Vivian, mtoto wa uhuru. Yeah. Mara ya kwanza kukuona nilijua moyo umepata saa. Kicheko chako kinanipa dawa, hata shida zinapotea. Vivian, roho yangu ukinitazama na sahau dunia, we ni faraja, we ni nyumba pale napopotea. Mtoto wa Nabuzale, Vivian, moyo wangu wakupale.
Haya, ulikuwa wapi na unatoka wapi?
Mama, nilikuwa kwa Lolo.
Ulikuwa kwa Lolo? Wewe, hebu ongea vizuri. Ulikuwa wapi?
Kweli mama, nilikuwa kwa Lolo.
Kama laya. Yaani mama huyu afu mtoto wako huyu sasa hivi naona anaenda kitambaa cheupe huyu. Huyu ninavyomwangalia huyu kama malaya malaya sana.
Wewe una uhakika?
Wewe unaenda kitambaa cheupe. Wewe paka sasa hivi ulikuwa wapi?
Haya, tuambie ulienda wapi?
Mama, kweli nilikuwa kwa Lolo, jaribu basi hata kumpigia.
Hivi mtoto una akili kweli wewe? Mara ngapi nakukataza kuhusu swala la Lolo? Huyo Lolo leo namgeuza rafiki yako, si ndio alikuchukulia mume wako? Yule mume aliyokuwa naye ndio alitakiwa mume wako wewe. Wewe unamwendekeza Lolo Lolo. Hivi unajitambua kweli wewe?
Hujasikia Alikiba naimba?
Mme wa mtu tu sumu. Ana maana, meaning ana maana. Dadangu hutaki kuelewa, tafuta mabwana. Mabwana wako wangapi? Mbona kuwa kama kishauali wewe? Tafuta mabwana, mabwana wako wengi. Unang'ang'ania na mme wa mtu. Utakuja kuumia kama alivyokuwa.
Haya, kelele. Una kazi ya kujishadadia mwenzio, ya kwako yanakushinda. Wewe si shule imekushinda wewe? Si shule imekushinda na kuuliza? Muangalie vile. Kwenda hapo.
Mama kaja nakwambia mama, mkanye mwanao.
Kwenda huko.
Bye, lione kwanza.
Afu mtoto Nasra wewe, watoto napenda, watoto sipendi unajua. Mama la mama, mama kimdogo shangazi kaja wewe. Mimi sio mwema. Ubinadamu unazungumzia wewe sina wabi mkubwa, mwelekeze mtoto wako. Takuja nimkili saa nyingine.
Nimesema keleleni. Na mwanangu, nimeshakukataza swala la kwenda kwa kina Lolo, lakini mbona hutaki kunisikia?
Sirudi tena mama, naomba unisamehe.
Unanishinda tabia. Pita ndani.
Kaka sasa hivi saa 4 mimi nashangaa wewe unaamka afu saa 4 unaamka unaenda wapi?
Huu mguu unaoona hapa, nimetoka kwangu nimekuja mpaka hapa kwako unipe ushauri.
Okay, nakusikiliza.
Lolo kabadilika sana, sio yule Lolo niliyemtoa kwao nikamleta hapa nikamleta ndani. Simuelewi, amebadilika.
Ah, sasa kaka, unaposema kabadilika sikuelewi, eh? Kabadilika nini labda? Kabadilika rangi ama kabadilika jinsia?
Ni bora angebadilika rangi ningemnunulia Karolaiti, ama angebadilika jinsia ningemuita mjomba. Kama leo sasa kaamka saa 11 kaniacha ndani bado nikiwa nimelala. Kurudi kwake sasa ananiambia tu kwamba ametoka kisimani. Maji gani ya kisima hayo saa 11? Kaka kweli?
Yaani ndugu yangu, yaani shida yako yani una kasoro moja tu ndugu yangu. Wewe una wivu.
Kaka mimi sina wivu, yani ni kwamba yani amebadilika mke wangu.
Tulia nikupange mimi sasa. Umesema shemeji ameamka asubuhi kwenda kisimani. Kama unavyoelewa, wale ni wanawake, eh? Changamoto za maji wanajua wao. Sasa mke wako ameamka asubuhi kama superwoman ili akatafute maji. Unaelewa eh? Hebu niambie, asingeenda kufuata maji ungeoga nini? Ungeamka asubuhi ungekosa maji pia ungemgombeza. Sasa hapa aliwahi kisimani kufuata maji kaka. Wewe hata mimi hata sioni big deal. Just relax kaka, relax, relax. Mambo ya kawaida hayo. Wewe cha kufanya, nenda nyumbani utulie. Nenda kama hizo usingizi kaka, eh? Nenda kafurahie ladha ya ndoa. Unaona sisi wengine tunalala ndani. Sisi mabachela nini tunalala mpaka saa 4 saa 5. Unaona? Mimi nashangaa wewe una mke afu unaamka saa 1 unaenda wapi? Kwa mfano unaenda wapi?
Okay sawa kaka, basi ngoja mimi niingie kidogo sokoni hapa nichukue vitu nipeleke nyumbani.
Da. Ila angejua mimi ndo nampigia. Ah, ila basi tumeshajipigia asubuhi kama dozi. Hey. Wasalimie huko. Hello.
Macho yangu yamechoka kwa njia niliyopitia, kila nikipiga hatua unakuwa mbali moyoni.
Shoga yangu huyo. Shoga yangu hapo sasa ulivyokuja, maana nilikuwa nataka nije huko huko.
Kuna nini tena?
Nikuulize wewe tena, maana sio kawaida kupenga penga asubuhi asubuhi.
We acha tu, yaani umeona mume wako huko akielekea kwa Sani.
He, kwa Sani, huyu Mungu mimi ananitafutia nini? Sijui tena nani ananilazimisha niolewe naye.
Eh, habari ndio hiyo. Nikazani shoga yangu umefumaniwa, nikaamua nije kwa kuku wangu wangu. We Lolo, umefikia huko kweli? Kumbuka Mbongo anakupenda.
He, ndio tulie, kunipenda bongo.
Ila ndugu yangu badilika, kuna watu wanalilia ndoa.
He, hem tulia, mimi kukupa nafasi kuwa kama rafiki isiwe chanzo cha kuniingilia.
Basi shoga yangu samahani.
He, ndio kae kwa kutulia. Hapa nilipo nishaga mume wangu na kuja kwako. Maana nishamisi huyo Sani wangu.
Sawa shoga yangu, nilikuwepo.
Hey, mume wangu.
Niambie mke wangu, naona uko unafanya usafi.
Ndio babangu, mbona kama upo sawa? Nini shida, unaumwa?
Hapana, niko sawa kipenzi.
Mume wangu, ulikuja saa ngapi? Umetusikia?
Kuwasikia? Kuwasikia na nani? Na kuhusu kufika, mimi ndo nimefika sasa hivi.
Hamna mume wangu, una njaa? Maji ya kuoga bafuni.
Mbona kama unajing'ata-ng'ata? Maji ya kuoga bafuni ndo nini?
Hamna. Karibu.
Okay, sawa.
Mungu wangu, leo kidogo tu nijikanyage.
Hivi usiniambie hayo tulikuwa unajua.
Ningeongea nini mimi Phil?
Ungeongea nini? Ah, sasa hivi ungeongea nini?
Yaani hata sijui niongee nini. Unajua kiasi gani nilikuwa nampenda Mbumo. Unadhani ningeongea nyie mngenielewa?
Sawa, naelewa. Basi tuachane na hayo. Tunafanyaje ili swala liishe?
Lolo yupo kule kwa Sani, inabidi tuwawahi ili tuwafumanie sisi kabla hajafika kule Mbumo.
Basi sawa, naona kama ni ushauri mzuri. Basi tuondoke, maana tunaona kama tunapoteza muda.
Okay, twende.
Kimya chumbani, saa hazisogi, picha ukutani zinanitazama tu. Hili chozi halidanganyi,
Mke wangu,
Huyu mwanaume naye, be.
unaenda wapi?
Nenda kwa kina Nasra, amenipigia simu kuwa anaumwa.
Ah, kwa shemeji. Mpe pole.
linadondoka taratibu kama nalia ndani yangu.
Ise, mke wangu mbona amebadilika sana?
Maneno yamebaki, koo limekauka, moyo umejaa, lakini sina sauti.
Ni kwa nini mimi?
Hili chozi halidanganyi, limeona yote, limebeba siri. Hili chozi halivumilii, linadondoka taratibu kama nalia ndani yangu. Ukiliona utajua tu nilipofika na nilichopoteza. Macho yangu yamechoka kwa njia niliyopitia, kila nikipiga hatua unakuwa mbali, moyoni karibu. Chozi Linadondoka taratibu, linanichoma, linaniosha. Nikikukumbuka usiku, sauti yako inanijibu kimya. Chozi linanitembea usoni, likinikumbusha tulivyoahidi. Nikilia leo, nikicheka kesho, chozi hili halinisaliti. Uliniacha kwenye kivuli, jua likawaka ndani yangu. Nilijificha kwenye tabasamu, lakini siri ikahemea kooni. Chozi linadondoka taratibu, linanichoma, linaniosha. Nikikukumbuka usiku, sauti yako inanijibu kimya. Chozi linanitembea usoni, likinikumbusha tulivyoahidi. Nikilia leo, nikicheka kesho, chozi hili halinisaliti. Chozi linanitembea usoni, likinikumbusha tulivyoahidi. Nikilia leo, nikicheka kesho, chozi hili halinisaliti. Chozi hili halinisaliti.
Sunny Boy Logo. Toto anabuzale. Vivian, toto wa uhuru, nimependa, nimepanda roho juu. Tulikutana kimya, moyo kapiga kengele, ukanicheka taratibu, nikasahau majeraha ya jana. Vivian, mtoto wa uhuru, macho yako ni salama, nikiangalia uso wako dunia inanipendeza. Vivian, oh Vivian, mtoto wa uhuru, roho yangu umefunga. Mtoto anabuzale, nimependa, nimependa, nimependa we. Sunny Boy na logo yake na kuweka moyoni.
Kaka, mke, inauma kaka. Inauma kaka.
Najua kaka, ila jikaze.
Inauma kaka.
Naelewa kaka, naelewa kaka, hilo siwe hivyo. Najua tunapitia machungu kaka. Usiwe hivyo kaka.
Kaka, nimemnyima nini? Nimemnyima nini?
Lolo. Kaka, vumilia kaka. Hayo yote ni mapito, huwezi jua Mungu kakupangia nini, labda usio chaguo lako kaka, vumilia, usilie. Lolo. Lolo, kwa nini Lolo? Ona unachomfanyia mwenzako. Huoni hata aibu, hata haya una. Ila kaka, usiwe hivyo. Mimi nipo kwa ajili yako. Unaona, tupo kwa ajili yako, ndio maana nimekuja hata na Nasra, usilie.
Okay, sasa natangaza rasmi kufungua kikao chetu. Mr. Mbumo, tunakusikiliza. Wewe umeamua nini juu ya hili swala?
Mwenyekiti, nilikuwa nampenda mke wangu Lolo, lakini ameweza kunichiti na rafiki yangu Sani.
Mbumo, usilie.
Basi Mbumo, ni wanaume wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Haukuweza kujichukulia sheria mkononi, ukajipatia muda ili ujiridhishe na hichi ulichokisikiliza.
Mwenyekiti, bado sijamaliza, ila nilivyoamua, kwa sababu Lolo amevunja moyo wangu, nimeamua kumpatia talaka zote tatu.
Mwanangu, nikushukuru tu, nilikukabidhi binti yangu akiwa mzima, na leo nashukuru umenirudishia binti yangu akiwa mzima. Acha dunia imfunze, kaichezea bahati ambayo wengi wanaitaka, lakini sina namna. Kanivua nguo leo mwanangu. Lolo mwanangu, utamkumbuka huyu mwanaume.
Mama, naomba unisamehe sana. Mimi sistahili kuwa mtoto wako, lakini pia mume wangu, naomba mnisamehe sana. Ni shetani alinipitia. Mama, mama mkataza silete vitu vyangu mama. Mama ongea na Mbumo. Mama. Oh, baba nimeko.
Wai Mbumo.
Lolo. Mama, kila kitu nimekiweka huko.
Naomba nisamehe.
Kwa hili Lolo.
Okay, mimi naamini kila mmoja amemsikiliza mwenzake. Sasa naomba nitumie nafasi hii kufunga kikao. Mimi niwatakie jioni njema.
Chozi hili halinisaliti.
Yeah, Sunny boy, huu ni moyo wangu pia, mtoto wa uhuru. Yeah.
Ehe, shoga yangu niambie.
Shoga yangu Naima. Unamjua shoga yangu Lolo?
Hey, namjua.
Kafumania.
We.
Yaani serious. Silimwachile bwanangu Mbumo, lakini bado anaendelea kupuyanga.
Hivi mwanangu, una mpango gani? Muda unakwenda sasa, inabidi uolewe.
Lakini mamdogo.
Hakuna cha lakini.
Mbumo huyo.
Mtoto wa huru, moyo wangu nimekupa juu kwa juu, ukisema nishuke nashuka, ukisema nikae nakaa. Vivian,
Mama, kwanza naomba unisamehe, nimekuja kwako bila kutoa taarifa, lakini pia naomba pia mama unisamehe kuhusu Nasra. Kikweli pia nilikuvunja moyo mama yangu, lakini leo hii najutia yote ambayo nimeyafanya.
Hapana baba, usipige magoti baba.
Nasra, ninaomba unisamehe. Nimetambua kosa langu na nimejua pendo la kweli liko wapi. Huku nilikokwenda nilikuwa kipofu. Ninaomba unisamehe Nasra, na ninakupenda sana. Shemeji, naomba unisamehe. Ni kweli nilikosea sana na nimeshatambua kosa langu. Ninampenda sana dada yako.
Unajua wahenga wanavyosema usimtukane mamba kabla hujavuka mto, ana maana, wana meaning kitu chao. Wewe ulichamba umbea. Ulimtukana dada yangu, hana chochote, amechunda. Mtu ambaye hana yani kifaa cha kuitwa mpaka mke wa mtu hawezi. Ukampende ule kama malaya kale. Mimi nilikuacha, mimi nilijua kabisa yule malaya. Ila bado ukatukana sisi. Nilikuwa nataka uwe shemeji yangu. Au sio mama? Lakini bado ukaona sisi ni wajinga, ukafuata wale kamalaya kale. Ukaona sile. Mimi kwangu mimi je, wewe kubali sijui nini, mimi shemeji yani nilikuwa nishakubali kabisa toka zamani. Wewe tia nanilio tu hapo. Maneno yako mtoe dada huyo. Huyo ndo akutoka, huyo ndo akusema ndio au hapana. Akisema hapana, baba unatoka. Akisema yes, unachukua jiko tu, unajua.
Nasra, naomba unisamehe, naomba uwe wangu na niko tayari kukuoa.
Changamka basi mwanangu.
Acha basi. Ah! Nane Nasra.
Vivian, mtoto wa uhuru wangu nimekupa juu kwa juu, ukisema nishuke nashuka, ukisema nikae nakaa. Vivian, oh, roho yangu ni yako, nikiandika na kuweka mwanzo, hata nikisaulika duniani, jina lako na langu